Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Washauri sita wa karibu wa Rais Trump wasemekana kutumia barua pepe binafsi kujadili shughuli rasmi zinazohusu ikulu ya White House licha ya kumsakama kwa hilo hilo Bi Clinton wakati wa kampeni. Uturuki na Iran zalaani kura ya maoni kuhusu uhuru wa Iraq Kurdistan ambayo dalili zaonyesha kujitenga kwao kunaungwa mkono zaidi. Wapinzani na wafuasi wa chama tawala uso kwa uso mjini Nairobi uliosababisha polisi kuwatawanya kwa mabomu ya kutoa machozi. Katika michezo, nyasi kuumia huko Ujerumani, Borussia Dortmund ikiwapokea mabingwa tetezi Real Madrid ligi ya klabu bingwa Ulaya. Real wanatetereka ligi ya nyumbani Hispania na mkali wao bado anasakamwa na ukame wa magoli. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Washauri sita wa karibu wa Rais Trump wamesemekana kukiuka sheria kwa kutumia barua pepe binafsi kujadili shughuli rasmi zinazohusu ikulu ya White House. Itakumbukwa wakati wa kampeni Bwana Trump alimshambulia mara kwa mara mpinzani wake Hillary Clinton kwa kutumia barua pepe binafsi wakati alipokuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, akidai amekiuka sheria. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Jared Kushner, Stephen Miller, Stephen Bannon na Reince Priebus, majina tajika ya watu ambao wanaripotiwa kutumia barua pepe binafsi kuwasilisha shughuli za serikali. Bwana Kushner ambaye ni mshauri mkubwa wa rais amekuwa akitumia barua pepe yake binafsi kutuma na kupokea mawasiliano 100 miezi kadhaa baada ya Bwana Trump kuchaguliwa kuwa rais. Binti ya rais Ivanka Trump pia ameshutumiwa. Haya yote yanajiri baada ya Donald Trump kuzua vurugu wakati wa kampeni za uchaguzi akimkosoa mpinzani wake Hillary Clinton kwa kutumia barua pepe yake ya binafsi.
Hillary set up an illegal server for the obvious purpose of shielding her criminal conduct from public disclosure and exposure.
Hillary alikuwa na sava kinyume cha sheria kwa minajili ya kuficha makosa yake yasijulikane hadharani na umma.
Wafuasi wake walimuunga mkono na wito wa kutaka Hillary kufungwa jela lilitanda katika kampeni. Lakini sasa ni zamu ya uongozi wa Trump kuwa matatani. Tayari wanajaribu kuficha kile kilichotokea.
Very limited. White House counsel has instructed all White House staff to use their government email for official business and only use that email.
Ushauri kutoka White House umewaagiza wafanyakazi wote kutumia barua pepe zao za serikali kwa shughuli rasmi.
Hillary Clinton ameishtumu uongozi wa Trump kwa kuwa wanafiki. Anasema uwezo wake wa kuwa rais uliharibiwa mno kutokana na Bwana Trump kumshambulia kila mara kuhusu utumizi wake wa barua pepe binafsi kwa shughuli rasmi. Beryl Wambani, BBC.
Na sasa tunaungana naye Dr. Leonard Muaka ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Howard huko Washington DC, nchini Marekani. Karibu sana Dr. Muaka. Hili swala ambalo Bwana Trump alilipa kipaumbele sana wakati wa kampeni na hata akimtaka mpinzani wake kuchunguzwa na kufungwa jela, sasa imemgeukia. Tutarajie nini hapo?
Sasa kama unavyomfahamu Rais Trump amebadilika sana tangu achukue hatamu za uongozi. Mbinu alizozitumia mwaka jana alipokuwa akiwania urais sasa zimebadilika. Wakati huu ni wa usimamizi na ana watu wengi ambao kwa kweli unavyofahamu ni vigumu kuwafuata. Hata yeye mwenyewe amegundua kwamba siasa za ama kampeni ni tofauti sana na kuongoza. Kwa hivyo hapa ni mojawapo tu ya mambo mengi ambayo yanamkumba huyu rais, na hapa unaweza kama wanavyosema wenyewe watamtetea huyo Kushner na wenzake kwamba masuala walioyafanya yalikuwa si mabaya, hayakuleta hatari kwa nchi yao, lakini ukweli ni kwamba wanatafuta kisingizio. Kwa nini? Kwa sababu hawana namna nyingine ya kuweza kuyakubali haya ambayo yanafanywa na watu wao na kuyakataa aliyoyafanya, kwa mfano Hillary Clinton.
Dr.
Kwa hivyo kutakuwa na,
Muaka, tunakumbuka kwamba kulikuwa na kamati maalum ambayo ilikuwa ikimchunguza Bwana Trump. Ili swala nalo ni miongoni, litaingizwa miongoni mwa masuala hayo.
bila shaka itategemea ni upande upi ambao unayangalia. Kama ni yeye mwenyewe atasema hakuna chochote ambacho kilitokea vibaya, lakini kama ni wale wengine watataka wajue zaidi ya hapo. Kwa hivyo hizi kamati zitakuwepo na hatujui itakuwaje. Kama unavyosema, kwa mfano wadadisi, ni kwamba inapotokea kwamba ni watu ambao wanawafahamu atawapata kwamba hawana makosa, lakini wale wengine atawakosoa.
Uongozi wa Trump tunajua tangu ameingia umekumbwa na mfululizo wa kashfa. Sijui hili litatikisa kwa kiwango gani?
Nafikiri si ajabu kwa mtu kama Trump, ukimsikiliza akizungumza unaweza kushangaa huyu mtu anazungumzia nini, na masaa machache baada ya hapo ndio unajua kwamba ni kule kuchanganyikiwa wakati mwingine, ama kufikiri kwamba anasema jambo ambalo litawavuta wale ni wafuasi wake, lakini huku inawatenga na kusukuma mbali wale wengine. Kwa hivyo katika uongozi wake lolote linaweza kutokea, na ni jinsi atakavyojibu ama kujitetea ndivyo ambavyo tutaona, lakini uongozi wake utakuwa na kashfa nyingi kama ambavyo tumekuwa tukiona tangu alipochukua hatamu.
Shukran sana. Ni Dr. Leonard Muaka huyo kutoka Chuo Kikuu cha Howard nchini Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baraza la Umoja wa Ulaya limesema limesikitishwa kuwa halikushirikishwa kuhusu sheria mpya ya Ukraine inayozitaka shule za sekondari kufundisha kwa kutumia lugha ya Kiukraine pekee. Msemaji amesema lugha za makabila madogo ni muhimu kiutamaduni na kisiasa. Kirusi, Kipolish, Kirumania na Kihungary zitafundishwa kama lugha za kigeni. Shirikisho kuu la wafanyakazi nchini Afrika Kusini COSATU limeitisha mgomo wa nchi nzima siku ya Jumatano likisema wafanyakazi 10,000 watashiriki. Shirikisho hilo ambalo linashirikiana kwa karibu na serikali ya ANC linasema linalenga kupambana na rushwa serikalini, kutekwa kwa serikali na mafisadi na ukosefu wa ajira. Karibu watu milioni 10 hawana kazi. Rais wa kwanza mpya kwa karibu miongo minne nchini Angola ameapishwa. Joao Lourenço, waziri wa zamani wa ulinzi, anaaminika kuteuliwa na mtangulizi wake Jose Eduardo dos Santos ambaye aliachia madaraka baada ya miaka 38 madarakani. Mwandishi wa BBC anasema kuna nia hasa ya mabadiliko. Hata hivyo, si rahisi matarajio kutimia kwa kuwa Bwana Lourenço amekuwa katika siasa za MPLA serikalini kwa miongo mingi. Rais Erdogan wa Uturuki amelaani vikali kura ya maoni ya uhuru wa Wakurdi iliyopigwa hivi punde tu huko Iraq, Kurdistan, akielezea kuwa ni kitendo cha usaliti. Alisema kwamba kukazania uhuru kunahatarisha kulikokota eneo hilo na kuliweka katika vita, na alitishia kuchukua hatua kali ikiwa hali hiyo itaendelea. Matokeo ya Jumatatu ya kura ya maoni hayajatangazwa bado, lakini kura ya ndio inatarajiwa sana. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Serikali ya Iraq inasema kura ya maoni ni kinyume na katiba. Iran nayo inasema kura hiyo ni kinyume na sheria. Na katika nchi jirani Uturuki, Rais Erdogan hakuficha hasira yake pia. Alimlenga hasa rais wa Kurdistan.
Barzani ve Kuzey Irak yönetimi bir an önce bu yanlıştan dönmezlerse bölgemizi bitip tükenmez bir köken ve mezhep savaşının içine itme utancıyla tarihe geçeceklerdir.
Kama Masoud Barzani na serikali ya jimbo la Wakurd hawatoacha kuendelea kufanya kosa hili, basi watakumbuka katika historia kwa aibu ya kulikokota jimbo hilo na kulitia katika vita vya kikabila na madhehebu ya kidini.
Anaita kura hiyo usaliti na anatishia kuweka vikwazo.
Tabii Irak coğrafyası. Uygulamaya başladığımız andan itibaren zaten ortada kalacak.
Itakwisha tukifunga mabomba ya mafuta, mapato yao yote yatatoweka na hawataweza kupata chakula magari yetu yatakapoacha kwenda Iraq kaskazini.
Vanayı kapadığımız anda geliri hepsi ortadan kalkıyor.
Iran tayari imekwisha piga marufuku ndege ziendazo na zitokazo Kurdistan. Hata hivyo, kwa Wakurdi ni wakati wa kusherehekea. Wanasema kura ya maoni ni mamlaka ya kufanya mazungumzo na Baghdad. Hawatoweka mipaka au kutangaza uhuru sasa hivi, lakini hawawezi kuvumilia tena.
Kura hiyo imekuwa ikiangaliwa kwa hamu kubwa kwa muda sasa, ikiwa ni pamoja na nchi za Magharibi. Hofu ni kuwa inaweza kusababisha mfarakano mpya na siyo nchini Iraq tu. Hata kabla ya matokeo, Wakurdi walikwenda barabarani katika mji wa Kirkuk kusherehekea uwezekano wa kupatikana uhuru. Lakini katika nchi jirani za Kiarabu tuligundua tofauti kubwa. Hakuna homa ya kura ya maoni hapa. Migawanyiko katika jimbo hili hivi sasa imebainika katika siasa, itikadi na sasa katika kurushiana maneno makali. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Erdogan wa Uturuki amelaani vikali kura ya maoni ya uhuru wa Wakurdi iliyopigwa hivi karibuni huko Iraq, Kurdistan, akielezea kuwa ni kitendo cha usaliti. Alisema kwamba kukazania uhuru kunahatarisha eneo hilo na kulitia vitani, na alitishia kuchukua hatua kama hali hiyo itaendelea. Polisi mjini Nairobi wametumia mabomu ya kutoa machozi kutawanya makundi mawili ya waandamanaji, moja kutoka chama kinachotawala Kenya na lingine kutoka upinzani. Wafuasi wa muungano wa upinzani Kenya walifanya maandamano nje ya ofisi ya tume ya uchaguzi wakidai maafisa wa tume hiyo kujiuzulu kabla ya marudio ya uchaguzi wa rais. Wafuasi wa chama kinachotawala cha Jubilee nao waliandamana kujibu maandamano ya upinzani katika eneo lile lile. Mwandishi wetu Ansoi ana taarifa zaidi.
Kwanza, wafuasi wa chama tawala cha Jubilee waliwasili nje ya afisi za tume ya uchaguzi. Muda mfupi baadaye, wafuasi wa upinzani wakafika hapa kuwasilisha lalama zao. Wanamtaka afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi pamoja na maafisa kadhaa kuondoka mara moja. Wanalaumu maafisa hao kwa kushindwa kusimamia uchaguzi wa mwezi uliopita kwa njia iliyofaa. Lakini punde kabla ya makundi hayo kukutana, ni mwezi mmoja kabla ya marudio ya uchaguzi wa rais kufanyika hapa nchini Kenya kama ilivyoamuriwa na mahakama ya juu zaidi nchini. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wanasisitiza kwamba sharti kuwe na mabadiliko katika tume ya uchaguzi kabla ya wao kuhusika katika uchaguzi huo. Hata hivyo, maafisa wa tume hiyo wanasema kwamba wao wataendelea na maandalizi na kwamba hawatabanduka. Kwa hivyo, hadi kufikia sasa suluhu haijapatikana na bado kuna dukuduku endapo uchaguzi huo kwa kweli utafanyika.
Ni mwandishi wetu Ansoi huyo. Boko Haram ni kundi lenye usiri mkubwa na linaendelea kuwatisha wakazi wa kaskazini Nigeria. Katika siku za hivi karibuni, mashambulio ya mabomu yameongezeka na tayari yamewaua mamia ya watu mwaka huu. BBC imepata fursa ya kipekee kupata habari za ndani kuhusu namna kundi hilo linaendesha shughuli zake, na ishara ni kuwa huenda kuna migogoro inayoendelea kati yao. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Watoto hawa wamepoteza makazi yao kwa Boko Haram. Na hapa katika kambi hii eneo la Gwoza kaskazini mashariki mwa Nigeria, wanatengeneza magari ya kuchezea watoto yanayofanana na silaha ambazo sasa wamezoea kuziona. Ninachokikumbuka ni watu waliokuwa wanatukimbiza na wakamuua babu yangu. Ilitulazimu kuchukua mwili wake na kumzika, kisha tukatoroka, mtoto huyu ananielezea. Kwa miezi 8 Gwoza ilikuwa makao makuu ya Boko Haram, lakini sasa ni salama, japo kundi hilo la kigaidi haliko mbali na hapa. Ni kundi lenye usiri mkubwa, ni vigumu kuelewa wanavyoendesha shughuli zao. Tumekuja kaskazini Nigeria kukutana na mtu ambaye kwa kawaida si rahisi kusikia kutoka kwake, mtu aliyekuwa mwanachama wa kundi hilo. Alikuwa na Boko Haram kwa miaka 3 na alipigana vita vitatu. Ili kulinda familia yake, hatutamtambulisha.
Tulipochukua mji, watu walikuwa bado majumbani mwao. Tulikuwa tunaingia moja baada ya nyingine tukiwachukua wanawake. Baadhi ya wanaume walikimbia, lakini tukiwatambua kuwa mmoja wa wanamgambo tunawaua.
Hivi uliua watu wangapi wewe?
Kuwa tunafyatua risasi tu bila mpangilio. Sina namna ya kujua idadi kamili ya watu niliowaua.
Mohamed alizungumza kuhusu Boko Haram iliyogawanyika mara mbili.
Komanda wa ngazi ya juu na mwanzilishi wa kundi hilo Mamman Nur aliamua kuliacha kundi hilo kwa sababu ya tofauti kubwa za itikadi.
Mama Nur hakufurahishwa na kiongozi Abubakar Shekau alivyokuwa anatega mabomu akiwalenga wanawake na kulipua misikiti. Yeye alikuwa anatutaka kupigana na jeshi la Nigeria, wala sio raia.
Huenda wakawa wamegawanyika, lakini Boko Haram bado ina makali. Karibu kila wiki kuna ripoti za washambuliaji wa kujitolea mhanga ambao mara nyingi huwa ni wasichana wachanga. Hiyo ina maana bado hali kaskazini mashariki ni tete. Esther Kahumbi, BBC.
Na katika taarifa za michezo hapo baadaye, mgomo wa wanamichezo waenea kote Marekani. Wanaonyesha pingamizi zao dhidi ya Rais Trump na kauli zake wanazoziona ni za kibaguzi. Je, ni sahihi kugomea wimbo wa taifa kwa kupiga magoti? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni taarifa za michezo. Usiku huu kuna mtanange mkubwa, mabingwa watetezi Real Madrid wanaosuasua katika ligi ya nyumbani kwao wakiwatembelea Borussia Dortmund katika hatua ya makundi ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Mambo hayajawa mazuri kwa Real katika ligi ya nyumbani Hispania, wakiwa wameshinda mechi tatu tu kati ya sita walizocheza na wanashikilia nafasi ya tano. Mkali wao Cristiano Ronaldo bado hajafunga goli tangu aliporejea baada ya kufungiwa mechi tano. Dortmund kwa upande wao wanaongoza ligi kuu ya Ujerumani, na tukiangalia mara sita ambazo timu hizo zimekutana karibuni, Dortmund wakiwa wenyeji. Real hawajashinda hata mara moja, wamepoteza tatu wakatoka sare tatu. Kwingineko, Manchester City inaipokea Shakhtar Donetsk mechi ya kundi F. City wamefunga goli 27 katika mechi 8 walizocheza mpaka sasa kwenye ligi kuu ya England na wako kileleni wakiwa hawajapoteza mechi yoyote. Katika kupanga kikosi, meneja Pep Guardiola atamkosa nahodha Vincent Kompany ambaye ana jeraha la msuli na Ilkay Gundogan aliyeumia goti. Mechi zingine usiku huu, Liverpool wako ugenini Urusi kuchuana na Spartak Moscow katika kundi E. Huko Israel, Apoel Nicosia inawapokea Tottenham wakati Monaco ikichuana na FC Porto. Mengine ni kama unavyoona hapo. Kumekuwa na tukio jingine la wachezaji wa ligi ya mpira wa miguu nchini Marekani kuonyesha pingamizi zao juu ya Rais Trump. Wachezaji pamoja na mmiliki wa klabu ya Dallas Cowboys walishikana mikono na kupiga magoti kabla ya wimbo wa taifa kuchezwa kwenye mechi yao dhidi ya Arizona Cardinals jana Jumatatu. Hii inakuja wakati ambapo timu za ligi kuu ya kikapu nchini Marekani pia zimeongeza sauti zao katika mgomo wa wanamichezo kupinga ubaguzi wa rangi. Wachezaji wa NFL wamekuwa wakigoma kuonyesha pingamizi dhidi ya ubaguzi. Mgomo huo umeenea zaidi tangu Rais Trump alipotoa matamshi ya kusema wachezaji wanaopiga magoti wakati wa wimbo wa taifa wanastahili kufutwa kazi. Kiungo wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kongo Yannick Bolasie amerejea kwenye mazoezi na klabu yake ya Everton katika ligi kuu ya England, ingawa bado hajapona kabisa kuweza kufanya mazoezi kikamilifu. Bolasie mwenye umri wa miaka 28 amefanyiwa upasuaji mara mbili tangu alipoumia goti Disemba mwaka uliopita. Leo ameweka video kwenye mtandao ikimwonyesha akifanya mazoezi na kuweka hashtag ikisema ni raha kurejea tena kwenye nyasi. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Kuna maelfu ya mbwa waliopotea nchini Pakistan ambapo serikali mara kwa mara hujaribu kuwachinja. Watu wengi wanahisi mbwa huwa wana madhara kwa afya ya binadamu na wengine wanaimani kuwa mbwa ni wachafu. Lakini BBC imegundua kuna kundi la wavuvi wanaofanya kazi nje ya mwambao wa jiji kubwa la Karachi. Wamekuwa wakiwatunza mbwa waliopotea walio katika kisiwa kidogo kisichokaliwa na watu. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Hiki ni kisiwa kinachojulikana kama kisiwa cha mbwa. Kipande hiki cha ardhi nje ya pwani ya Karachi hakikaliwi na watu kabisa, ila mbwa wachache. Haijulikani wazi vipi hasa hata mbwa hawa wakafika hapa. Baadhi ya watu wanasema waliachwa hapa na wasafiri wa kigeni. Wengine wanasema wakati mmoja mamlaka ya mji iliwatupa hapa mbwa waliokuwa wakizurura ovyo ovyo. Lakini kama unavyoona, eneo hili ni kavu, hakuna kinachoota, yaani sio pahala pa kuishi mtu. Hivyo basi wavuvi wamejiamulia kuwatunza mbwa hawa.
Ni watunza mbwa kwa vile hakuna wa kuangalia hapa.
लगता है तो हमारे को
Kuna maji ya chumvi pekee, hivyo hawapati chakula wala maji. Napenda kuwalisha mbwa kwa sababu najua Mungu atanibariki. Mashua zikifika tu haraka mbwa huja kwa sababu wanajua tutawapa kitu.
Baadhi ya Wapakistani wanaamini kwamba mbwa ni najisi, hivyo haipasi kuguswa. Mji wa Karachi kuna maelfu ya mbwa wasiokuwa na makazi, wala hakuna pahala pa kuwahifadhi. Hivyo wavuvi hao wanahisi kuwa ni jukumu lao kuwatunza mbwa hawa hapa.
Ni jukumu la kila Muislamu kuwatunza wanyama. Ni watu wasiokuwa na imani tu ndio hawatawasaidia.
Kulikuwa na mipango ya kukigeuza kisiwa hiki cha mbwa kujengwa majumba, lakini wana mazingira wamekuwa na wasiwasi na jambo hilo, na pia kumekuwa na mzozo kuhusu umilikaji wa ardhi hii. Hivyo kwa sasa mbwa hawa ni wakazi pekee hapa. Wavuvi hawa ndio marafiki zao pekee walio nao. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na ile taarifa ya Marekani na wanamichezo kupiga goti wakati wa wimbo wa taifa. John SM Mgejwa anasema ni sahihi, kwani kuimba wimbo wa taifa ukiwa na nunguniko moyoni sio uzalendo. Serikali ya Marekani ihakikishe inaondoa hilo nunguniko la hao wananchi ambao ni wachezaji. Pius Dankala anasema sio sahihi kabisa, huko ni kulewa umaarufu. Kama kweli wanapinga vitendo vya ubaguzi wa rangi, wabadili uraia na sio kugoma wakati wa wimbo wa taifa. Na Iman Mwalugaja anasema waache wabaguane tu, kwa sababu hata huko Afrika tunabaguana kwa nguvu zote. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Rais Erdogan wa Uturuki amelaani vikali kura ya maoni ya uhuru wa Wakurdi iliyopigwa hivi karibuni huko Iraq, Kurdistan, akielezea kuwa ni kitendo cha usaliti. Alisema kwamba kukazania uhuru kunahatarisha eneo hilo na kulitia vitani, na alitishia kuchukua hatua kama hali hiyo itaendelea. Na basi kama hujafanikiwa mara ya kwanza, ona hapo, jaribu tena na tena na tena, kama ambavyo Lily Rice kutoka hapa Uingereza, ambaye licha kuwa na maradhi ya kurithi yanayomfanya asiweze kutembea na hivyo kutumia kiti cha magurudumu, amefanikiwa kuwa mwanamke wa kwanza kutoka Ulaya kubiringita na kiti hicho. Angalia mambo hayo, mambo hayo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.